Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Huu ni mwendelezo, kama umeangalia hapo umeona title inachoeleza, ikiwa ni mwendelezo wa mtumishi wa Mungu Pastor Amiel Yaledi Daniel Katekella. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Tulikuwa kwenye episode zile zilizopita, naamini ulibarikiwa. Sasa tuko kwenye mwendelezo, na leo mtumishi wa Mungu atafungua ama atazungumzia kuhusiana na hatua 7 za maombi ya ukombozi dhidi ya roho zinazofuatilia, ikiwa ni Mei 2023, yani mwezi wa 5 mwaka 2023, tukiwa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, na mtumishi wa Mungu aligusia kuhusiana na maombi ya kukomboa nyota iliyoibiwa. Kwa hiyo haya pia ni ule mwendelezo ambao alifanya kule Kongo. Tulipokuwa Kongo tukupata muda tulipokuwa Dzaleka kufanya, na tulikuwa kimya kwa muda kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ana mambo mengi na ana vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kuendelea katika mwendelezo huu, na mimi naye kukaribisha naitwa Eric Audax. Nimepata wasaa wa zamu ya kuongoza leo, nikiwa naendelea na mtumishi wa Mungu tukiwa katika mwendelezo huu. Karibu sana, usiwe mchoyo, mwalike mwingine aweze kusikiliza hatua hizi 7 dhidi ya roho zinazofuatilia, na utaona mambo mengi. Kama umepita episode iliyopita alikuwa akifundisha kuhusiana na je, Mkristo uliookoka unaweza kuwa kwenye laana? Sasa hii pia itakufaa kwa sababu inaenda huko huko ambako kumetoka. Kama una maswali, una mapendekezo na namna yoyote, basi tutayafikisha, lakini tuanze na hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Kuna kitu kimoja hapa, kimoja cha kikorofi kidogo nataka nikuulize hapa, cha ghafla.
Karibu sana.
Wakati tuko kwenye live, mtumishi mmoja akauliza swali. Akasema tulivyokuwa Nyamigana uliwaahidi watu denge umeacha. Mbona tunaliona tena denge la pasta? Pastor Amiel mbona ana denge? Tuanzie hapo, vipi? Kichwa kinauma, mambo yamekuwaje? Alafu tuende kwenye hatua hizo. Maana nimeulizwa hilo swali nikasema na mimi siliachi. Na mimi siliachi. Karibu.
Amina, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na wakati mzuri wa mwendelezo wa episodi zinazoendelea kwa masomo yetu ya kuzishinda roho zinazofuatilia. Nashukuru kwa swali zuri. Mimi kwanza bwana nilikuwa sijui kama hivi na hili ni denge.
Nimeulizwa nikasema mimi nitamuuliza ni denge, so mimi bado sijui denge ni nini, mimi sijui hivi.
Ah, hili sio denge. Hii sio denge. Labda wataalamu wa kushevu nywele labda watueleze, lakini kama na hili ni denge, nilikuwa mimi sijui, kwa sababu denge sifa yake ni nywele inakuwa na urefu wa inchi 2 kwenda juu, alafu pembeni unaimaliza tena inakuwa mfumo kama tunaona wale wakina Pepe Kalle. Kwa hiyo mimi naona nilikuwa nafikiri nimeshevu kichungaji, labda kama imezidi,
Hii ni shevu ya nani? Ya kipolisi.
kama imezidi ya kipolisi eti ya basi nashukuru sana.
Hii ya kipolisi. Sasa
Kama imezidi basi nafikiri ni makosa ya saruni.
tumbariki mtazamaji anayetazama alafu tuende.
Mungu akubariki. Kwa hiyo hii sio denge, labda kama imezidi ni kosa la kiufundi ambao maana hatujioni.
Amen. Kioo vipo lakini pale saluni.
Hatujioni. Sasa wachungaji sisi tuanze kujiangalia tena kwenye vioo. Mimi nawaza mapepo tu kuyafukuza basi.
Amen.
Yes.
Tumshukuru Mungu na tuendelee na kipindi.
Ya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu.
Amen. Amen.
Na nashukuru Mungu leo naona tumekuja kwa staili mpya. Tuko na chai hapa kutokana na baridi, lakini tuna enjoy mazingira ya Dodoma, na kama unavyoona kwa kweli kwa Mungu mambo sio mabaya.
Baridi ya Dodoma. Amen. Amen. Amen.
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa nzuri hii ambayo tuko salama hapa. Tumekuwa na somo ambalo limehusu mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tukifundisha, ambayo yanaitwa ukombozi wa nyota ya mtu, ukombozi wa mamlaka na nguvu ya imani, amini ADC, ACD ya mtu, lakini pia nikazungumza mada ambayo inaitwa ukombozi wa nafsi, wa maisha ya mtu dhidi ya roho zinazofuatilia. Na somo hili nafikiri kipindi kilichopita cha mwendelezo tulikuwa na kipengele ambacho kilikuwa kinasema kwa nini tunafundisha somo kama hili ikiwa wakati makanisa mengi hasa ya Kipentekoste na wachungaji wengi, watumishi wa Mungu, walimu wa theolojia wanazungumza kwamba mtu akishaokoka hali hiyo hatua zake za wokovu zimeanza na ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Na imekuwa na changamoto kidogo ya mtu kuelewa hapo Pastor, kwamba inakuwaje neno linazungumzia hiki lakini bado pia tunapata hizo hatua saba.
Yeah.
Ni nini hapa? Nafikiri utatusaidia vizuri.
Asante. Nimezungumza nafikiri kwenye kipindi kilichopita kile wakati nafafanua, na nikazungumza hivi, maneno ya Mungu ni maneno ambayo yamehakikishwa, na labda nikufafanulie hiki kitu, walimu wa Biblia na wachungaji watakusaidia zaidi kuelewa. Ni hivi, Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40 kwa muda wa miaka isiyopungua 1600, na mfumo wa uandishi umeelekea kwenye muktadha wa andiko, mazingira ya andiko, kusudi kuu la andiko na wahusika wa andiko. Kwa hiyo yale maandishi yalikuwa yanalenga kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu fulani watu sasa hivi kinachowafanya wanapoteza nafasi zao za kumdai Mungu haki zao ni kwamba ile mada iliyoandikwa kwenye kitu hiki wanaivuta, wanaileta kwenye kitu kingine. Sasa mfano, Biblia inaposema mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Tazama kuwa mapya.
Lile neno linamaanisha hivi, hatua ya ushindi wa maisha ya mtu. Yaani ukishaongozwa sala ya toba, ufanye maombi ya aina mbili. Moja, ukiri wewe mbele za Mungu dhambi zako na uziungame na kuziacha, kwa kuwa Biblia inasema ukiziungama dhambi zako kwa Mungu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe kabisa.
Lakini hatua ya pili, unatakiwa kupata mafundisho na maombezi ya utakaso wa maisha yako ili utoke kwenye utu wa kale uanze kuingia kwenye utu upya. Sasa ukishaingia hapo, unatakiwa ufuatilie mafundisho yenye uzima yatakayokusaidia kuzikata zile connection za maagano ya laana za ukoo. Ukishashinda hivyo vipengele vitatu, hapo ndipo unapata nafasi ya kuitwa hili neno kwamba ya kale sasa yanafanyaje? Yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Lakini hujatakaswa bado, hujatubu na kuungama dhambi bado, hujaambatanishwa na damu ya Yesu na kuvunjwa yale maagano ya asili bado. Badala yake umeongoza sala ya toba na kuimba kwaya na kuhubiri Injili. Hivyo unajua ni vitu viwili. Na lazima mtumishi wa Mungu Eriki niseme tu kwamba kuna madhara makubwa sana hapo ambayo ni hivi. Mtu anayeongozwa sala ya toba akaingia kanisani kusali na huduma na tayari akawa mchungaji na utumishi ukaendelea, ni tofauti na yule mtu aliyeokoka akajazwa, akaongozwa sala ya toba, akakiri dhambi zake kwa kuungama, akatakaswa kwa damu ya Yesu, akarejea mafundisho, akatengwa na ile connection ya laana za ukoo, akaukulia wokovu. Huyu mtu aliyefatishwa taratibu hizi, huaga maisha yake ya wokovu ni imara, hayatamani kurudi nyuma. Hata manyanyaso ya kishetani kwa huyu mtu ni madogo. Lakini mtu ambaye ameongoza sala ya toba na kuokoka ana madhara mane. Kwanza, uwepo wa Mungu kwa huyo mtu ni adimu sana. Leo umeokoka, kesho unaanguka. Leo unatenda dhambi, kesho unatubu. Leo hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho hiki. Matokeo yake unapoteza kabisa sura ya wokovu.
Amen.
Lakini dhara la pili la mtu wa hivi, yale matatizo na maroho ya kipepo yaliyokuwa yakimsumbua tangu hajaokoka yanamfuata ndani ya wokovu, kwa sababu bado yana mpenyo, hayajavunjwa ile connection. Na ukumbuke laana ni matokeo ya dhambi za wanadamu, ila ni mateso yanayogharimu mtu yakitokea mbali kwa asili ya vizazi. Lakini tatu, na sababu inayofanya huyu mtu kinachofuatilia ndani ya wokovu, unakuta huyu mtu ana uwezo wa kuombea na kusaidia wengine na kusimama na wengine, akawa sababu ya watu kuokoka, watu kubarikiwa, lakini yeye baraka kwake hazitafika. Yale mavita ya ulimwengu wa roho, mapepo, majini yatakuwa anafukuza kwa wengine, ila yanakuja kwake, na uwezo wa kuyafukuza hana, kwa kuwa yana sababu za kumfata.
Kwa nini yeye anaweza akayafukuza kwa watu na yakamfata? Nguvu gani ambayo inatukumbusha hapo?
Ni hivi, nilizungumza kipindi kilichofuata pale nikasema hivi, ukisoma kile kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7 unaeleza sababu za mtu aliyeokoka kumilikiwa au kufuatiliwa na laana za ukoo au roho zinazofuatilia.
Ezekiel.
Ezekieli 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema hivi, labda kidogo nisome. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Hili neno lina maana, lina mambo matatu. Kwanza anasema uujulishe Yerusalemu. Yerusalemu ni mji wenye hekalu la Mungu, maana yake ni mji wa wacha Mungu. Huu ujumbe ni wa watu waliomo kanisani wa Kristo. Lakini anasema asili yako ya kuzaliwa kwako kunatoka katika nchi ya Mkanaani. Maana yake ni chanzo halisi cha maisha kinatokana na Mkanaani.
Ni mmoja kati ya mataifa saba ambayo yalikuwa yenye nguvu Mungu aliyoyachukia, ambayo yalilitesa taifa la Israeli, ambayo kulikuwa Mkanaani, Mwamori, Muhivi, Mgirigashi, Muhiti, Mperizi, Myebusi na kadhalika, mataifa saba. Sasa haya yanafananisha na hivi anaposema asili ya kuzaliwa kwako kutoka katika nchi ya Mkanaani, maana yake ni nchi, maisha ya kipagani, kutokuwa na Mungu maishani. Sasa anasema Mwamori alikuwa baba yako, maana yake ni asili ya imani ya maisha ya kipagani iliyobeba tabia fulani. Mfano, kuna wengine tunazaliwa mababu zetu waliwahi kuwa waganga wa kienyeji, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa wawangaji na kadhalika. Ni sawa na hili neno, Mwamori alikuwa baba yako, lakini na mama yako alikuwa Muhiti. Maana yake ujombani huko kwa mama nako kulikuwa na watu wanaooa wake wengi, wanaoabudu nguvu za giza na mambo mengine. Kwa hiyo maana yake chimbuko letu kabla ya kumjua Kristo tumetokea kwenye maisha ya upagani typical. Na mstari wa 4 unasema hivi, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Habari ya kuzaliwa inayosemwa hapo ni maisha ya mapya ya wokovu, ambayo inasema katika habari ya kuokoka, ile siku ya kuokoka, sala ya toba. Baada ya sala ya toba, kitovu hakikukatwa. Maana yake ile asili, chembe chembe ya dhambi za asili na mateso ya asili na maisha ya kipagani hayakuondolewa, haukuachana nayo. Na ndiyo hiki kitu nilizungumza kwenye mada iliyoisha, mtumishi, nikasema hivi, sala ya toba sio wokovu. Ndio maana Biblia inasema hivi, sala ya ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wako na ukaamini moyoni mwako kwamba alikufa na kufufuka na ya kwamba ni mwana wa Mungu, utaokoka.
Kuwa Bwana
Sio umeokoka, tuelewane vizuri, utaokoka. Maana yake kuokoka sasa ni hatua ya pili baada ya ukiri. Kwa hiyo sala ya toba ni ukiri wa nje unaothibitisha kwamba wewe unamwamini Yesu Kristo na umeamua kumfuata. Sasa baada ya kumkiri, unatakiwa sasa ufate hatua hizi tatu zitakazo kusababisha kuitwa sasa umeokoka, ambapo hatua ya kwanza ni maombi ya toba, utakaswe. Baada ya toba, ukiri dhambi zako mwenyewe, uzitubie. Na baada ya kuzitubia na kuziacha, kitu cha tatu, ufundishwe maombi na maneno ya Mungu yatakayokuongoza kuzishinda roho zinazofuatilia. Zikikatwa zile connection, maana yake utabaki na madhabahu moja ya Yesu ndani yako, ambapo usipofanya hatua hiyo ndani ya wokovu, ndani ya kanisa, utatumika na madhabahu hizi mbili, zile za mababu, yani laana za ukoo, lakini kanisani kuna madhabahu pia ya nani? Ya Yesu. Sasa hiki kitu kinakuwa hivi, sababu inayofanya huyu mtu aweze kuombea wengine wapone ila yeye asipone, anakuwa ana madhabahu ngapi? Mbili. Ile madhabahu ya kwanza ilikabidhiwa na mababu kwa agano na kafara, wakiambiwa wale mapepo kwamba ninyi mtakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vyote vitakavyotokea kutokana na sisi. Na wakaapa kwa kuapa kwamba hakikisha kila mtu atakayetokana na kizazi hiki akuabudu wewe. Na wakisha hapa hivyo wakasema, atakayekiuka hizi ibada uwe wewe naye kinyume chake, umpatilize adhabu. Sasa kwa maana hiyo, wewe unapookoka au unapoongozwa sala ya toba, amini kwamba ulikuwa na madhabahu Sasa umeitengenezea vita ile madhabahu, ambapo ni kwamba itakuja kwako sio vile ilivyokuwa, ila inakuja kama adui, kwa kuwa wewe ni msaliti. Sasa kumbuka, kwa kuwa hujaivunja, hata hii madhabahu ya Mungu itakuwa haina nguvu kwako, maana hauwezi kutumikia mabwana wawili. Sasa ndiyo maana Mungu atatenda kwako pindi utakapojizamisha sana kwenye maombi na hatua za bidii kumtafuta sana. Wakati umejiachilia na kanisa lipo, waombaji ni wengi, wahubiri ni wengi, ule utukufu utakaposhuka na kukufunika, na wewe utajazwa Roho Mtakatifu na utanena kwa lugha, utaombea watu watapona. Ila ukitoka kwenye utukufu unarudi kwenye asili yako, unakuwa kama mpagani.
Unarudi kwenye
Na ndiyo maana kuna watu ambao mtumishi unakuta ana dhambi inayomtesa tangu aokoke ni miaka karibu 40, 30, 20, anajitahidi kuitubu lakini haitoki, inagoma.
inagoma.
Yani leo unaungama, unatoa na sadaka, kesho unarudia, au ni mateso, unaombea nabii huyu, mchungaji huyu, askofu huyu, havitoki mpaka unaamua kusema sasa
Wanajishikisha pale kwenye kale kaandiko ka ni Paulo nadhani, lile nalo nisilolipenda kulitenda ndilo nalotenda, na nalolipenda silitendi.
Sasa kumbuka, hata Paulo aliyeandika neno hili alihitimisha mstari huo akionyesha na yeye hizi roho alizishinda. Ndio maana ngoja niseme, alisema hivi, kutaka nataka, lakini kutenda sipati, kwa kuwa lile ninalolipenda silifanyi, na lile nisilolipenda nalifanya. Ole wangu, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Lakini baadaye akakamilisha akasema hivi, namshukuru Yesu, unaona, kwa kufa kwake msalabani kwa ajili yangu, hata wakati huu amenihuisha roho yangu. Kwa maana yake, nisikilizeni sasa hapo vizuri. Biblia inaposema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, kifo cha Yesu msalabani hakikukutoa wewe kwenye laana, ila kifo cha Yesu msalabani, Biblia inasema alisema imekwisha. Maana yake ni hivi, zamani za Agano la Kale, kanisa na taifa la Mungu lilikuwa chini ya Torati au sheria. Lakini Yesu Kristo alipokuja, kanisa na taifa la Mungu limeingia kwenye kipindi kipya cha neema. Tofauti ya sheria na neema ni hii: wakati wa sheria hatukuruhusiwa kumwendea Mungu direct, ila kulikuwa na watu ambao wangetupeleka makuhani, na kutoka mahali pa hema ya kukutania mpaka patakatifu pa patakatifu kulikuwa na kitambaa, pazia la hekalu.
Makuhani.
Hatukuruhusiwa kuingia. Hata makuhani waliotupatanisha walikuwa wakiwa sio sawa, wanafia kule. Lakini kitendo cha Yesu kusema imekwisha, Biblia inasema pazia la hekalu lilifanyaje? Lilipasuka. Kumbe kifo cha Yesu kilifungua njia ya mimi na wewe kutoka kwenye hii laana ambayo tusingeweza kutoka, ila tujitoe wenyewe kwa kuzikataa na tuusogelee uso wa Mungu na kiti cha rehema. Yaani mazingira haya ni mfano huu. Si umewahi kufuga kuku? Ukimfunga kuku kamba akakaa kwenye kamba na kwenye kizingiti cha mti kwa muda wa masaa 24, alafu umfungue ile kamba na usimfanye chochote, yule kuku atatoka, hatatoka hapo, ataendelea kubaki hapo kwa kujua kwamba bado ni nini, ni mfungwa. Kumbe ameshafanyaje? Ameshafunguliwa. Sasa ili atoke ni mpaka ufanyeje? Umswage. Akishaona anaweza kutembea ndo anasema kumbe niko huru sasa. Mfano huo ndo uko sawa na hizi roho.
Sasa Pastor, kabla hujaendelea kidogo, mtumishi, wakina Nabii Isaya anatabiri na anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio.
Lile andiko mtu akija kusoma na akalinganisha, Ulizungumza kipindi kilichopita, lakini mtu akisoma pale, na hapo ndio kuna mkanganyiko wa watu kuelewa, na hii pia ndio inayowapelekea watu kutokupata msingi mzuri wa kutoka kwenye zile roho zinazofuatilia.
Ndio zile roho, ndio
Akisoma pale kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lakini na kumkiri Kristo kwamba tunapomkiri ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Yamekuwa mapya
Ina maana tunachoamini ni kwamba kama wazazi wangu ama mababu waliingia kwenye ile maagano, ina maana ninapokiri yale maagano yanavunjika automatic.
yale maagano. Sawa,
Imani sasa, vile ambavyo tunaamini. Wewe unatuambia lazima tujitoe.
sahihi.
Iko vipi hapa kwamba katika haya maandiko na hiki kinachozungumza
Nashukuru sana. Ndiyo maana hata Yesu Kristo kwenye agizo la watu kuenenda kuhubiri Injili alizungumza protocol na kanuni ya yule mtu atakayeokoka. Alisema hivi kwenye Marko 16:15, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Akasema aaminie na kufanyaje na kubatizwa ataokoka. Ujue kubatiza, Eriki, sio kwamba tu kwa kuwa nimemwamini Yesu na nimeongozwa sala ya toba, ni hali yangu ninabatizwa. Lazima ufundishwe kwanza, ujue kwa nini ninabatizwa na huu ubatizo una kusudi gani. Hilo neno maana yake mpaka ubatizwe. Haya yote ninayoyasema ni lazima kwa utaratibu wa rohoni, ni vizuri uyaache kwanza, kwa sababu ukibatizwa haujafarakanishwa na zile madhabahu za kale, umezikwa hujafa, utakuja nazo kanisani. Naomba mnielewe watumishi wa Mungu, ninachosema mimi ni hivi: hili neno linalosema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ukitaka usilinyofoe andiko, naomba ulivute lilikoanzia. Linasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na neno la mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Kwa kuwa yeye alikuwa kama, unaona, akaongea akaongea akaongea, lakini baadaye akasema hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba nifafanue hili jambo unielewe kwa mfumo huu. Eric, ni uwazi usiopingika ni hivi: kama Yesu asingekufa, yani hata hii nafasi ya kukata shauri, yani kuongozwa sala ya toba, tusingekuwa nayo.
tusingekuwa nayo
Kuzimu ilivyo, yani usiichukulie poa. Kama Yesu asingekufa, sio tu hali ya kuongozwa sala ya toba, hata maisha tulionayo saa hizi yasingekuwa haya. Kuna tofauti kubwa sana tulionayo leo na watu walivyokuwa zamani Yesu hajazaliwa. Sasa bahati mbaya nzuri, mimi ninaelewa hata mikakati ya kuzimu jinsi ilivyo juu ya watu, inashindwa tu kuipata maisha ya watu kwa sababu moja: Yesu yupo. Na ile damu ya Yesu inapotajwa, yani ni shoti ya umeme, inasambaratisha kila kitu. Kwa hiyo ni kaneema, na ndio hiki kitu nilichokuwa nazungumza kwamba kufa kwa Yesu msalabani kulitengeneza njia ya uhuru wa mtu kujitetea mwenyewe kwa kupitia damu ya Yesu.
mwenyewe kwa kupitia damu ya Yesu.
Maana yake usingekuwa na sababu ya kujitetea. Na ndio maana hata kitabu kile cha Warumi Paulo akazungumza kwamba kwa kuwa hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepotoka na kuoza, na wamefanya dhambi na kupungukiwa hata na utukufu wa Mungu. Maana yake nafasi kabisa ya kupata ile na uwezo wa kumkaribia Mungu tulikuwa hatuna.
Kwa hiyo Yesu, naomba tuelewane vizuri, kufa kwa Yesu na kufufuka ni njia ya sisi kukaribia kiti cha rehema na kusamehewa dhambi zote na kuondolewa uovu wote. Lakini tuna nafasi zetu kuungama dhambi zetu na kuyakiri maovu yetu kwa Yesu ili atusamehe.
Amen.
Na ndiyo maana akasema, kwa sababu hiyo mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atawasamehe.
Amen.
Nafikiri nimeeleweka.
Hapo nimekupata. Nimekupata.
Na nilikuwa nazungumza pale kwamba kuku ukimfungua kamba ukamuacha hawezi ondoka. Ili aondoke ni kwa baadaye sana, tena ni kwa stepu za ajabu, kwa kujaribu.
Kwa kujaribu kwamba lile jaribio la kwanza, je, nipo pale pale au wamesahau?
Niko vile vile au vipi? Sasa ndio nilikuwa nachukulia mfano kwamba Yesu alichokifanya ni kama mtu aliyekuja kutukata zile kamba. Sasa tusisubiri mpaka Yesu mwenyewe tena aje atutoe kwenye hilo giza, twende tunakotakiwa kufika. Ila ndiyo maana akamleta Roho Mtakatifu, kwamba tunapokata shauri tu, Roho wa neema anaingia ndani mwetu na kutusaidia kuielekea toba.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nafikiri hapo kwenye maandiko hayo umenielewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hizo, hizi ndio zinapelekea mtu akaombea watu alafu wakafunguliwa, ila yeye asifunguliwe. Maana yale maagano yanakuwa yanafunga kwa kuwa yanashitaka naye.
Hapo pastor, pia niulize kidogo kabla hatujaendelea.
Karibu.
Huyu mtu kwa sababu ana mashtaka, zile roho bado zina mdai au zina umiliki naye,
Yaani zina umiliki juu ya maisha yake.
anaweza vipi kumwombea mtu roho nyingine kupitia yule mtu zikatoka? Ama usaidizi ni upi
Asante.
katika hizo? Kwa sababu kama ana mamlaka ya kuombea zikamtoka mtu mwingine, yani wewe una umiliki kwenye ulimwengu ule, lakini unao mamlaka ya kuniombea mimi ambaye niko kwenye umiliki huu nikawa huru.
Labda yes. Ndio. Na hapo ndipo
Na sioni kama napandikizwa hiyo roho ya huyu huyu tena mwingine ambaye yuko hapo.
hapana, nisikilize Eriki nikwambie. Na hapo ndipo watu wengi panawachanganya. Ngojeni niwaambie, muujiza wa Mungu huwaga unatokana na vitu viwili. Moja, imani ya anayefunguliwa na anayemfungua. Mbili, ukiri wa kupokea kati ya hawa wote wawili. Lakini tatu, Mungu huwa anajitukuza hata kama wale ambao wapo hapo hawatambui uwepo wake. Ngoja nikupe mfano, sijui tulikuwa na nani? Tulikuwa na kijana wangu, mzee wangu wa kanisa Jafet Zakaria. Tumeenda pale Runzewe, pale Runzewe Bukombe. Sasa tukawa tumefika pale ni usiku mwingi na tunasafiri kutoka nani huko Kigoma tunaenda Masumbwe. Sababu tumefika saa 5 tukasikia njaa sana, tukasema sasa hapa tutakufa njaa na safari tunaenda na pikipiki. Hebu tuingie kwenye sehemu yoyote wanayouza chakula tukare. Tukaingia kwenye baa moja. Si unajua baa wanauzaga na chakula. Tumekaa pale baa, tuko tunakula chakula. Ilitokea sinema ambayo sitakuja kuisahau.
Sio kama ile ya Jafet.
Mchungaji mmoja, kuna baba mmoja alikuwa pale, alikuwaga mwanzo ni mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa. Akaja akaanguka, akatenda dhambi ya kuoa mke wa pili. Mchungaji wa lile kanisa akamfukuza kanisani. Sasa mzee wangu Jafet anamfahamu huyo jamaa. Tulipomkuta mle baa, alivyotuona kwanza akashituka. Akasema, na nyinyi wachungaji mnaingia baa? Tukamwambia sisi tuna njaa, tunataka kula ugali. Tukaagiza ugali ukaja. Ye naye amelewa sasa pombe, yuko tungi. Kilichotokea, mhudumu yule bamedi akawa na majini. Ameagizwa na mtu pombe na kitimoto, anamletea, hajafika, mapepo yakamvaa, akaanguka chini, akaanza kuhangaika pale chini.
Huyu mlevi sasa aliyekuwaga mshirika, hiki ndio nataka ushangae, akamwendea yule mtu mwenye pepo akasema, naamini hizi ni nguvu za giza, ngoja tumuombee. Wale walevi wote walicheka, na mimi nikasema, yani hapa nikae pembeni kabisa nishuhudie hii show itakavyokuwa. Yule jamaa akasema, nyinyi mapepo, mapepo na majini, ninawaamuru katika jina la Yesu, mtokeni huyu mtu. Yale mapepo yalisimama yakamuangalia yule mtu, yakamuuliza hivi, na wewe unatukemea wakati uko na pombe zetu na umekunywa? Una haki ya kutukemea wakati umeoa mke wa watu? Yule baba aliongea hivi, hapo ndipo ushangae. Alisema hivi, ni kweli mimi ni mwenye dhambi na nimemkosea Yesu, najua tulipokosana, lakini dhambi zangu isiwe sababu ya nyinyi kumtesa huyu, maana Yesu ni mwenye haki kuliko mimi, na Yesu ni mtakatifu, hapendi hata mtu apotee. Na kwa kuwa Yesu ni mtakatifu, ninalituma jina la Yesu nikiwaamuru mtoke huyu mtu. Yale mapepo yakapiga kelele, ya, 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 yakatoka. Yule mtu akafunguliwa. Tulibaki wote midomo wazi, tukajiona kama hiki ni kitu ambacho ni cha ajabu ba, alafu mlevi kakemea pepo na amelewa na pepo zikatoka.
Tukio gani hili?
Tukajiuliza ni kitu gani, lakini baadaye wakati tunatafakari sana tulipata majibu kwamba Mungu popote pale anapoinuliwa anafanya kazi, haijalishi mtu anayemuinua yukoje. Na hiki ndicho kitu kinachowachanganya pindi wanapoona kila mtu akifanya miujiza kwa jina la Yesu, wanamchukulia kwamba ni mtumishi. Kuna na wengine wanajipenyeza, wanalibeba jina la Yesu na linatenda kwa ajili sio ya mtu muhusika, ila ni wale watu wanaomwamini Yesu wakihitaji.
Yaani kwa kanuni ya Mungu.
Kwa hiyo huyu mtu naye anayeombea watu, Mungu anaponya kwa utukufu wake, ila sio kwa ajili ya huyu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi, ile sura ya kama ya 115 hivi, hebu tuiangalie. Kuna mahali panasema hivi, E Bwana, kututukuza usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako kwa ajili yetu. Unaona maana yake tunapohubiri watu, Mungu anapotenda hatendi kwa ajili yetu, anatenda kwa ajili ya utukufu wake.
Zaburi.
Zaburi kama 115 hivi, hebu iangalie hapo, 115. Inasema hivi, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa hiyo Mungu anaponya watu kwa utukufu wake, ila sio kwa ajili ya huyu jamaa.
Amen.
Nafikiri unanielewa vizuri.
Nimekupata sasa.
Sasa tukirudi kwenye ile kitabu cha Ezekieli, ule mstari ule wa sura ya ile sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 6 inasema hivi, nami nilipopita karibu yako nikikuona ukigaagaa katika uchafu wako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Maana yake Mungu anaweza kumuacha huyu mtu maadamu analikiri jina lake, analiamini jina lake, ana wivu, ana ile shauku ya kuona Mungu ametenda jambo. Kwa hiyo Mungu anaamua kushusha utukufu wake, angalau Mungu ajitukuze yeye ili jina lake litukuzwe, kwa kuwa huyu mtu analitaja jina la nani? La Mungu. Unaona, ule mstari wa 7 anasema, nalikufanya kuwa maelfu elfu, matiti yako yakaota, ukapata uzuri, nywele zako zikaota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo kabisa. Maana yake Huduma zinaweza zikaingia, akatamani kuimba kwaya, akatamani kuhubiri watu, akawa na masomo ya kufundisha watu, ila ule uweza wa kimungu, ule utukufu wa kimungu, ule ulinzi na mamlaka ya kimungu ya kufukuza ile adui zake hana. Ndiyo maana anaweza kusurvive akiwa na watu wengine waliojazwa, akaimba wakabarikiwa, ila akitoka jukwaani vikamvaa na yeye akadondoka hata na mapepo.
Anaweza kaimba watu wakabarikiwa, akadondoka. Na sisi tunashangaa sasa, labda unakuta mtu unakuta hata mchungaji anadondoka, afu unajiuliza na mchungaji anapata mapepo.
Kwani si mnawaonaga? Ehe. Mfano, siku moja tulikuwa na mchungaji Joseph Kavea, baba yangu wa kiroho kule Sikonge, tukawa tumeenda naye kuhubiri injili mahali na mchungaji mmoja mwanamke. Mimi nikawa nahubiri jukwaani, yule mama anahubiri semina. Kilichotokea kwenye ile madhabahu mpaka leo nikikumbuka nacheka. Mchungaji alisimama akaimba wimbo damu ya Yesu. Aliposema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mara ya tatu tukasikia anasema hey, hey, naona popo hiyo hapo, Yesu yule pale inatua kwangu, hey, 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 hey. Kaanguka chini mchungaji. Sasa wachungaji tukaanza kuwaza, huyu yuko madhabahuni kuhubiri, waumini wamejaa kanisani na mhubiri ndo kaanguka pepo, tutafanyaje?
Kihekima pale tunafunika, tunasema ameshukiwa na roho.
Hakuna bwana, hata waumini wana akili bwana.
Tunawaona tunaambiwa ameshukiwa na roho pale.
Tulichokifanya pale, nilibidi nikamwambia mchungaji, sasa naomba wewe ita vijana, kamateni mtu pelekeni nje, mimi nidake maiki niendelee na nini na injili.
Nasema
Kwa tukafanya hivyo, wakambeba haraka, na mimi nikakemea, nikasema amevamiwa huyu, hebu tuombe. Tukaomba dakika kama tatu, alafu nikaendelea kuhubiri injili, ikafungua watu wakasahau lile tukio. Baadaye ilibidi nikamkalisha kikao yule mchungaji, nikamwambia kulikoni? Tukaja kukuta ni hizi roho. Kwa hiyo hizi roho ni hatari, usipozijua zinaweza zikakusakama huduma mpaka ukajuta kuokoka na ukasema Mungu hakupendi, amekuacha. Kumbe hapana, zina kisababu. Nafikiri ninaeleweka sasa.
unaeleweka.
Katika mfumo wa namna hiyo sasa, nafikiri haina haja nirudie kule tulikotoka, kwa kuwa tulishamaliza kwenye kipindi kilichopita. Na sasa napenda nizungumze hizi hatua 7 za maombi ya ukombozi dhidi ya hizo roho. Maombi haya yanaitwa maombi ya ukombozi wa hizi roho. Kwa nini tuseme ukombozi? Kitu kinachokombolewa ni kilichomilikiwa na kufungwa. Sasa familia na ukoo na kizazi kinapokuwa chini ya lile agano la mababu waliloweka na shetani kwa kumilikisha maisha yao, maana yake hilo linabadilika kuwa agano linaloishi na kuimiliki familia. Sasa linapokuwa agano linaloishi na kuimiliki familia, ni kifungo ambacho kinawazuia watu kuwa huru kuchagua imani yoyote na kinawalimiti kwenye hatua zote. Maana yake hawatapanga wafanyeje, ila kitawapangia chenyewe. Sasa ndio maana yale unakuja kukuta unafanya biashara sana, lakini unaposinzia usingizini unamuona babu yako anakujia, anakwambia chukua hii dawa. Ukikataa anakwambia hautafanikiwa. Na kweli unarudi kwenye biashara, hasara, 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 madeni, madeni, mpaka unatoroka. Ni hizo roho. Unaweza ukashangaa ni binti, watoto wako mabinti 7 8, lakini unashangaa anaolewa, dada wa kwanza ameolewa, katoto kamoja wameachana na mume, binti wa pili hata mchumba hamna, binti wa tatu miaka 40 hamna ndoa, binti wa nne anaolewa na kuachika na kuolewa na kuachika, mwingine kazalia kwao. Yani familia yote haina historia ya baraka ya ndoa. Ukiona hivyo sio nyota, ni maagano yale.
Yaani vinawapangia vyenyewe muishije. Wengine unakuta unaambiwa kabisa kwamba wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu mababu wazee wanakutaka upokee mikoba yao, yaani uwe mganga. Wakati ulikuwa na elimu nzuri, umemaliza form 6, ungeenda kuajiriwa, unaamrishwa uwe mganga, na usipokuwa mganga, magonjwa kibao, mikosi, vurugu, maisha famfu. Hii ndiyo sababu inayotokana na vifungo. Ndiyo maana tunaposema maombi haya, maombi ni ya ukombozi. Sasa kuna kitu watu ambapo wanashindwa kujikomboa. Watu wanashindwa kujikomboa kwa sababu moja: kila hatua za maombi na kila vita inapigana kwa kanuni. Sasa wengi wanakuwa hawajui kanuni ya maombi ya kutoka kwenye hivyo vitu. Kuna wengine wanarahisisha, wanasema chukua sadaka 120,000 uende na udongo wa ardhi ya nyumbani kwako, peleka madhabahuni kwa kuhani au mchungaji akuombee kuvunja madhabahu. Ukifanya hivyo hautaivunja hiyo laana.
Na hiyo sadaka kubwa, kwa sababu wanasema, nishawahi kushuhudia mtu mmoja anasema kwa sababu babu zako walitoa ng'ombe, wana relate ile thamani ya ng'ombe.
Nisikilizeni kwamba kwa thamani ya ng'ombe na wewe utoe 100,000. Nisikilize, katika Biblia hakuna sadaka za hivyo. Hakuna sadaka za hivyo. Na mfumo wa sadaka, ujue sadaka ni kitu gani? Sadaka ni mali yoyote inayotolewa kwenye madhabahu baada ya matamshi ya manuizi, yani dua. Na kazi ya ile sadaka inaamua hatima mpya inayobatilisha hatima ya awali inayomiliki maisha ya mtu. Sasa nyuma ya hii sadaka ya ukombozi watu hawaelewi, naomba uelewe, ndiyo faida sasa ya kufa kwa Yesu msalabani. Sisi hatutakiwi kutoa damu, hatutakiwi kutoa ng'ombe achinjwe ili laana ya ukoo iishe, au mbuzi achinjwe, au kondoo au kuku. Hatutoshi kutoa thamani itakayotukomboa, kwa sababu mababu waliweka hilo agano ni miaka mingi, na kila miezi mitatu linaenziwa kwa kupewa kafara. Mpaka leo ni kafara ngapi? Utaua vitu vingapi? Sasa tuna kafara moja wa Kristo wote na binadamu wote, ambayo ndio hiyo tumeisoma kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo hatutoi vitu vya thamani kwa kuwa eti babu zetu walifanya sana, ila utakavyochukulia uzito wa jambo lolote ndivyo litakavyoondoka kwa uzito. Biblia imeeleza kanuni na utaratibu kuhusiana na sadaka zote, kwamba kila mtu na afanye kwa kadri Bwana alivyomjalia, kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndiyo sadaka. Na nataka nikwambie, hata kama ni mimi Amiel Katekella, siku ukinisikia nimekwambia leta 200,000 iwe sadaka ya ukombozi, Eric, ujue nimeachana na Yesu. Ujue hiyo ni dalili kubwa ya mimi kuachana na Yesu. Mungu hana limit. Ndio maana hata Yesu wakati anasimamia sadaka kwenye lile hekalu, watu wametoa madora, madinari, nani yale, akatokea mama mmoja ana 50 shekeli. Alivyoweka, Yesu akaishika ile shekeli akasema, nawaambieni huyu mama ametoa kubwa kuliko wengine. Kwa nini? Amefanya kwa kadri Mungu alivyomjalia, tena kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Sasa udongo huu, udongo huwa ni kanuni ya maombi mengine, sio ya kuvunja laana. Huu udongo ni kukomboa udongo au ardhi iliyomilikiwa na utawala wa kishetani, yaani uchifu satanisti. Wale ni waabudu mapepo wa viwango vya juu wanaomiliki himaya ya kijiji au Eneo fulani, huku wakimwapia shetani wakisema eneo hili asiishi mtu yeyote ambaye hakuabudu wewe, tena chama fulani. Kwa hiyo unakuja kukuta ukikaa hapo unapanda mbegu hazioti, hata zikiota hazizai. Watoto ni kuumwa. Watoto ambao hata ni wacha Mungu walikuwa wanajua Mungu na ibada, wanabadilika wanakuwa wachawi, matabia ya ajabu ajabu. Ukiona hivyo ni ile ardhi na udongo umemilikiwa na uchifu unaoitwa satanisti. Kwa hiyo ule udongo unapopeleka madhabahuni unauvunja, una disconnect ule mfumo wa kimadhabahu wa kishetani ili anga liachiliwe, watu wawe huru. Ila haihusiani na laana za ukoo. Sasa hatua zinazofanyika kukomboa mtu dhidi ya laana za ukoo au roho zinazofuatilia ni hivi. Namba 1, kama vile msingi wa somo letu huu tunauangalia kwenye kile kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Hii tunasema hivi, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kiini cha laana, kiini cha hizi roho ni zile dhambi za mababu zetu. Sasa unapotaka kuishinda hiyo roho, dawa ya dhambi ni toba. Sio sala ya toba, ni toba. Toba ni maombi ya rehema yanayomaanisha kwamba wewe huwezi kutoka, wewe huwezi kujiokoa, wewe huwezi kushinda, unahitaji msaada wa Mungu. Sasa hii toba tunapoomba, yani kwa lugha rahisi ya waombaji wengi wanasema ni maombi ya rehema. Toba au rehema ni maombi yenye kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya mtu na milango ya kuzimu, yaani zile laana, zile roho, yale maconnection yote ya kishetani. Unapoungama juu ya jambo hili, tayari yanawekwa mpaka, yenyewe yanabaki huko kuzimu, wewe unabaki huku. Katikati yako na yale anasimama yule Mungu uliyemwomba. Kwa hiyo ukisema Yesu ni rehemu, Yesu anasimama kuwa hakimu kati ya wewe na zile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili ya toba inamfanya Mungu aamke kwa ajili yako na akusaidie kwenye vita yako, hata kama hukustahili kupata msaada. Kuna maandiko mengi tunasimamia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 16. Naomba nikisome kabisa hapa. Yes. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 16. Biblia inasemaje? Inasema hivi hapa. Bwana akamwambia Sulemani usiku akamwambia, akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikiamuru nzige kuila nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Haya ni majanga, ni madhara ya hizo roho. Hapa anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao.
Hata mistari mingine ukiendelea mwenyewe, ila umeelewa sababu ya kuomba toba, kwamba toba inamfanya Mungu kugairi mabaya yasiendelee kukutesa. Lakini kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 16, hasa nisome ule mstari wa 16 tu. Unasema hivi, waraka wa Yakobo huwa sura ya 3, nisome hasa ule mstari, sura ya 5.
Sura 5.
Sura ya 5 Yakobo mstari wa 16 hasa huu. Biblia inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kumbe haya maandiko yanatufunulia kwamba kumbe nina nafasi ya kuungama, na nikiomba kwa bidii si mimi tu nitakayeponywa, hata na ndugu zangu, hata wazazi, hata kama mababu wapo.
Amen.
Eric, mimi nilipoanza maombi haya, naomba nikwambie, mama yangu alikuwaga anaumwa presha, anaumwa miguu imevimba, kichwa wameshapima wanasema ana kansa ya damu, usaha tu ndo unatoka puani na damu kila wakati. Alikuwa yani, tangu mimi nazaliwa mama alikuwa hawezi kubeba hata ile lita 5 ya mafuta kuweka kichwani hawezi. Tangu tunakuwa mama, baba ni kuhangaika kuuguza mama mahospitali na mahospitali wapi. Lakini huwezi amini, tulipoanza maombi haya, hii toba tu, mama alipona, ile damu ikakata na usaha ukaisha, presha iliisha, miguu ikapungua maumivu. Mpaka leo hii nakwambia, baba alipofariki si ulikuwepo, mama akakabidhiwa kanisa la baba au, na anaendelea kupiga injili, hata ile kansa iliishia mbali.
Na anaendelea kupiga. Amen.
Kwa hiyo haya maombi ukiyafanya, utashangaa hali imebadilika mpaka utasema kwa nini nilikuwa sijaomba. Kwa hiyo toba ina nguvu. Hatua ya pili ya maombi ni maombi sasa ya kujifarakanisha na hizi roho chafu zinazofuatilia, yaani kuzikataa laana. Tuna sababu ya kuzikataa kwa andiko. Hapa ndipo lile neno sasa linapata nafasi tulisome, ambalo ni Ezekieli sura ya 18 mstari ule wa 20, yes. Ezekieli 18:20 inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Hatua hii ya pili ya maombi inatupa nafasi ya kuzishinda hizi roho, kwa sababu kwanza, kwa mujibu wa lile andiko lililofunua asili ya mateso, linasema baba zetu ndio walitenda nini? Dhambi, na hata hawapo. Kumbe waliozitenda dhambi hawapo, ila sisi tunateseka na maovu. Kwa nini niteseke wakati aliyesababisha hayupo? Na hili neno la Mungu limesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Kwa sababu hiyo nina sababu za kukataa, ambapo sasa ndipo kinywa chako kitamke kwamba mimi sikuhusika na huu uchawi, sikuhusika na huu uganga, sikuhusika kutoa kafara, sikuhusika kuoa wake wengi, sikujinyonga. Iweje mimi nifuatiliwe na haya maagano wakati waliojinyonga wapo? Ninawaambia hivi, enyi nguvu za giza, wafateni walio agana na nyinyi. Mimi sihusiki, ninawakataa.
Tena ukishakataa wewe, katana kwenye familia. Sitaki hata kwenye familia, magonjwa kwenye familia na wakataa, umasikini na kataa, mwachie mama, mwachie baba, mwachie kaka, mwachie mjomba, mwachie shangazi, mwachie bibi. Unaona, unapoyakataa na kuambia hivi, usishangae utaota ndoto kama wewe anatokea mtu mwingine kama wewe na kukwambia unanikataa, tutakuonyesha. Mfano, mimi nilipoingia kwenye haya maombi, kuna kitu kilinitokea mpaka leo huwa na tafakari, sijapata majibu. Nilipata kausingizi kidogo, ilibidi nihamishe makao yangu, nikawa naishi kanisani, maana ulikuwa ni ufunuo mpya. Nilishangaa Amieli mwingine anatoka kwangu, akanyenyuka akasimama. Sasa tofauti, mimi nilikuwa nimevaa suruale na shati na koti, nimelala madhabahuni. Amieli aliyetoka kwangu alikuwa amevaa kanzu, alafu ana hasira na upanga, akanifyonza na jicho lake jekundu, akaniambia, umenikataa, naondoka, utanitafuta na siku ukinitafuta utakuwa umechelewa, takuja kama adui yako. Mimi nami nikasema umeshachelewa, sikutaki tena, ondoka. Akapaa akaondoka, yaani akapaa. Alipopaa niliamka ndotoni najikuta nimeloa jasho mwili wote. Nilipata maswali mengi, nilikuja kuelewa baadaye sana. Ni hivi, zile roho zinazofuatilia ukiwa chini ya maagano ya ile mikataba yao, inakutengenezea majini yanayoitwa mahurunati au mikuli, ambayo ndio wale waganga wanaita mzimu, ambapo ukifa linakuja kwa sura yako kuongea na watu. Sasa warokole waliokataa hizi roho hawanaga mizimu, yani vinatoka. Na mimi nashukuru Mungu kwamba yamkini kisinge nitoka kile, nisingekuwa bendera chuma, mlingoti chuma.
Hakika.
Kwa hiyo unapokataa ujue kabisa kitatokea, kinaweza kikatokea kitu kama hiki. Usiogope, ukiamka kemea tu.
Amen.
Sasa baada ya kukataa kwa maneno, yani maombi, kuna hatua ya pili ya kukataa. Unakataa kwa matendo pia. Unakataaje kwa matendo? Naomba nisome kitabu hiki cha Isaya sura ya 26 mstari wa 13. Unakataaje kwa matendo?
Isaya.
26 mstari wa 13. Unasema hivi: E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe walitumiliki, lakini kwa msaada wako wewe peke yako tutalitaja jina lako. Mstari wa 14, wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka, na kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Sasa hatua hii ya pili ya kukataa ni vitendo, yaani tafakari. Zana za miungu, zana za mababu, zana za mizimu, ukigundua unazo, achana nazo. Ninamaanisha hivi, kuna vile vitabia vinavyosababisha wewe uwe hivyo, vinatokana na zile madhabahu. Unapogundua, hebu vikatae kwa jina la Yesu. Kuna yale mamiiko na mamila na madesturi ambayo hayatokani na Mungu, ila ni anatokana na agano lile la mizimu yenu. Wewe jitahidi, lazimisha, sio kwa maombi. Sasa hii ni hatua ya makusudi, lazimisha kuishi kinyume na utashi wa madhabahu za kishetani. Ngoja nitoe mfano. Mimi kabla sijaokoka, na naona ndio moja ya vitu vilisababisha nipelekwe kuzimu.
Nilikuwa ni mtu nina hasira sana, yaani mtu akinichokoza nitahakikisha nimpige, na nikimpiga mpaka atoke damu. Akinipiga akanishinda nikaumia, na namtulizia, natafuta watu na walipa hata hela waje wampige na yeye. Ile hali ilikuwa yani hakuna wa kuniamua, mpaka watu walikuwa wananiogopa, nikileta ugomvi wananipisha, wanaondoka. Sasa nilipogundua, wakati naomba, nilikuwa nasikia mimi nina jina la babu mzaa mama ambalo naitwa Stafford. Ndio jina ambalo nilisomea hata shule. Ndio maana hata jeshini kule nikawa naitwa Stafford Katekella. Ndio jina nilipewa, yani jina la babu yangu mzaa mama. Nilipenda sana yule babu. Sasa mama yangu alikuwa ananitania, anasema hivi, muone Amieli ana madurungu kama babu yake. Unaona? Lina hasira kama babu yake. Linatembea kama babu yake. Sasa nikajaribu kufuatilia hata kwa baadhi ya wajomba na mama wadogo, kawa anasema babu yako yani alikuwa chuma, ukimchokoza ni moto. Lakini hata babu yako mzaa baba naye alikuwa ni hatari, ukimgusa ni hatari. Sasa nikagundua kumbe nina hasira za mababu. Nimerithi, wengine wanarithi baraka, mimi nimerithi laana ya hasira.
Wengine wanarithi baiskeli kabisa.
Wengine basket na nyumba, gari, mi hasira. Nikaanza kulazimisha kujicontrol, kusamehe. Na nikabeba tafakari kwamba sasa huyu amenikosea, nikimpiga je akafa, tafia jela, aidha ataikosa mbingu na mimi nitakuwa mwenye dhambi, tahukumiwa. Kwa nini nikimsamehe itakuwaje? Naanza kupata uchungu nalia. Kumbe ule uchungu ukawa una control moyo wangu na kufuta hasira na kurejesha huruma, na matokeo ile huruma imenifanya mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo unakataa kwa tafakari, unaziacha tabia. Aya, kwenye familia yetu sisi tulikuwa hawanywi chai. Chai hii walikuwa hawanywi. Sababu ni babu yangu. Babu yangu mzee Katekella kabla hajaokoka alikuwa mganga mkubwa wa kienyeji na mchawi chawi sana. Sasa alikuwa anatembea na ule msafara wa watu kama mnavyojua waganga wa zamani. Ameenda Kigoma mjini pale sehemu moja inaitwa kwa Mchaga, akakuta ndio Mchaga ameanzisha kale ka hoteli kake pale. Sasa babu alikuwa anatembea na kibuyu hapa cha pombe na ile mirija ile wanasema mikenke.
Ndio pale tulienda Kigoma.
Pale kwa Mchaga pale. Tulienda tukala pale ile siku.
Tukala pale.
Sasa babu amefika pale kilichotokea akaona watu wananunua chai kwa Mchaga, Waarabu wanani wananunua chai, wanasema chai tamu, chai, chai tamu. Na yeye akaenda akawaambia nipeni chai. Akapoza, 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 alivyokunywa akakuta ina sukari, ni tamu kuliko pombe. Akaongea kwa Kiha akasema sisi ni wa, akasema hivi, hemuga kumbe tulasonsa tusumbanu twagwa, yani ni tutamu tunazidi hata pombe. Akanyenyua kile kibuyu akasema niwekeeni jagi zima. Wakajaza chai ndani ya kibuyu, kafunga mfuniko kaweka hapa. Akiwa na msafara akachukua mlija akasema hebu ngoja nionje chai. Hapo yuko kikazi na uganga sasa. Akachukua kile kibuyu, akachukua mlija, na kama mnavyojua chai uinywe kwa mlija ni hatari. Yeye akaingiza mlija kwenye chai akavuta kwa nguvu, yani yote ilimchoma, akashindwa chini. Alivyoanguka lile likibuyu lote likamwagikia, akaungua. Akaishika ile miungu yake akasema kwa lugha ya Kiha, nu mwana wondoga siga ntakanywi chai. Yani na mtoto nitakaye acha duniani asije kunywa chai.
Ko nikakuta mimi babangu akinywa chai anatapika, akinywa chai anavimba mapele mwili mzima, anajikwarua usiku kucha. Dada zangu hawanywi chai, kaka zangu hawanywi chai. Nikashangaa hata nyama za miguu mine hatugusi. Yani ikawa ni shida. Mapapai hatuli, parachichi hatuli, mahindi ya kupikwa hatuli, eti kisa babu alikataa. Sasa nilivyogundua kwenye hatua hii, mimi nilifarakana, nikaanza kunywa chai na kulazimisha familia tunywe chai. Tukaanza kununua nyama za ng'ombe, tukaanza kula mbuzi, tunakula kwa ajili ya kuzikataa hizi roho. Ilisababisha mpaka nikaja nikala panya, mpaka nikaja nikala nyama ya kiboko, tembo, yani ule mpaka wote ukaisha. Ni hatua ya pili, kipengele cha pili, kukataa kwa vitendo. Baada ya hapo sasa unaingia hatua ya tatu ya maombi ya ukombozi. Hii hatua ya tatu inaitwa kujihamisha kwenye maagano ya madhabahu. Kumbuka mababu kwenye zile, hii mada inasema mababu walimwambia shetani, wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Sasa leo wewe umegundua kwamba hutakiwi kuwa wewe uwe mtoto wa nani? Wa hiyo madhabahu. Sasa umeshaikataa na sasa imekuwa adui yako. Ukimgundua adui yako, usikae naye nyumba moja, atakudhuru, toka kwake. Kwa hiyo hapo unaanza tangazo, kuanzia leo mimi si mali tena ya mashetani, si mali ya mizimu ya ukoo wa Katekella, si mali ya mizimu ya connection za kiganga wala kichawi. Ninajiambatanisha na Yesu Kristo. Ninajificha familia yetu kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, kwa kuwa Yesu ni uzima na ndani yake umo uzima ulio nuru ya watu. Unapojificha usihame peke yako, hamisha na ndugu zako. Taja baba yako, taja mama yako, taja kaka yako, taja dada zako, watoto wenu, wajomba zako, mashangazi, mabibi, yani wote walio hai. Hamisha hata kama hajaokoka. Msikiliza, yani unapomtaja mtu, kinachofanya asiokoke ni hizi madhabahu. Unapomtaja kumhamisha, maana yake zile madhabahu zinamkataa. Nafasi ya yeye kutamani kuokoka inaanza kuja. Kwa unapohamisha, unahamisha, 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 maana yake tayari mmejificha. Sasa mkishahama kwamba kuanzia leo Yesu, pokea maisha yetu, pokea ndugu zangu, pokea fulani, pokea fulani, tusaidie hiki hivi hivi hivi. Baada ya hapo, hatua itakayofuata sasa ni hatua ya nne, ambapo hatua ya nne ni maombi ya vita. Hapo sasa ndipo anza kukemea kila roho chafu inayoishi na kuwaponza familia yenu. Kama ni roho ya umasikini, piga. Kama ni roho ya mikosi, piga. Roho ya magonjwa, piga. Roho ya nini, kukataliwa. Yani si laana ya kukataliwa eti laana ya magonjwa. Hizi ni roho ziko ndani ya laana. Piga, kemea, vunja, fukuza, haribu, angamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tuna andiko la kusimamia hapa. Hatwendi wenyewe, tunaenda na agano. Kuna maandiko. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na kitabu kile cha Isaya sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tuanze Torati 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, wakati atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Unaona eh? Baada ya kujihamisha kwao, usiwaache. Huaga tuna kauli mbiu ya waombaji, tunasemaga hivi, usimlee Mfilisti. Ukimlea Mfilisti leo atakuua kesho. Kwa hiyo hapa anasema nawe utawapiga, maana yake piga kweli, chinja, fyeka. Hapa anaendelea anasema hivi, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Agano ni makubaliano. Nisikilize, usishangae wale wachawi walio kwenye ukoo wenu wakaja kutafuta rehema kwako na patano, wakikuomba msameheane, mrudi kwenye ibada za mizimu. Usifikiri ni Mungu ametenda, ila zinakuvuta urudi kupotea. Ukirudi kule vinakunyonga. Ndio maana Mithali 1:10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo usimrehemu pepo, haokoki. Kataa kabisa mapatano. Na kuoana kuna maana mbili. Kuoana ni mapatano ya maagano yanayoashiria kuwa na nia moja, lengo moja, kuambatana pamoja kiimani na hata kuwa imani moja. Usikubali kufungamana na imani tena za mizimu. Maana yake ukishatoka usirudi nyuma. Ingawa kuna maana ya pili ya ndoa ni ndoa ya kimwili, usioane na wapagani. Sasa hapa inaendelea Biblia kuongeza hapa, inasema mstari wa 4 tuuache kidogo kwa sababu ni maelekezo, na mstari wa 3. Mstari wa 5 nasema, lakini watendeni hivi, vunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Imani za kichawi, imani za kipepo, miungu, matendele, mashimba, mahirizi, mahembe, manini, piga, vunja. Uwe uchawi, hakuna uchawi katika Yakobo. Uwe uganga, hakuna uganga katika Israeli. Iwe magonjwa, Bwana amesema ataondoa ugonjwa katikati yako. Iwe utasa, hakuna mtu atakayekuwa tasa. Iwe ugumba, hakutakuwa mtu atakayeharibu mimba. Vunja, vunja, piga kabisa, na Bwana atakutokea. Isaya 2:7. Tuione Isaya sura ya 2 mstari wa 7. Isaya sura ya 2 mstari wa 7 inasema hivi: tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri. Kwa hiyo usiwasamehe. Maana yake ni hivi, yamkini wewe ungekuwa tajiri, kwenye familia yenu wangekuwepo wabunge, kwenye ukoo wenu wangekuwepo mawaziri na wasomi wakubwa, wanajeshi, kungekuwa na magari mengi, kusingekuwa hali ya uduni na uombaomba. Lakini hizi roho, masanamu, mizimu ndiyo yaliyozuia msifike mnapotakiwa. Mmekuwa wanyonge mpaka wachawi wanajidhiri juu yenu. Sasa kwa neno hili la Bwana, hatua hii ya 4, Biblia inasema usiwasamehe, chinja, piga. Kutoka 22:18, usiache mwanamke mchawi kuishi. Hatuwachinji kwa upanga wala shoka wala jembe, tunawapiga kwa jina la Yesu. Daudi akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa mshale, wewe unanijia kwa upanga, wewe unanijia kwa fumo, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana.
Kwa hiyo shambulia. Baada ya vita utaanza kuota ndoto, babu amekufa. Hata kama alishakufa utaanza kumuona amekufa mara ya pili. Unaweza ukaona mama amekufa hata wakati yuko hai. Ukiona hivyo usijute tena, ukiamka usiombe toba wala kumuombea. Piga kabisa, chinja kabisa. Kwa nini? Sio babu halisi, sio mama yako huyo, ni zile roho zilizovaa sura ya nani? Ya mama yako. Sasa zinaondoka, maana yake familia yenu inabaki salama. Ukishamaliza sasa ni hatua ya tano. Hatua ya tano ni maombi ya kuimarisha nguvu ya ile madhabahu ya Yesu uliyojihamishia. Tena unaihamisha kwa agano na sadaka. Unachukua sadaka pamoja na ndugu zako. Ile sadaka ndiyo tunaiita sadaka ya ukombozi dhidi ya roho zinazofuatilia. Kazi ya hii sadaka inaweka hatima iliyo kinyume na zile roho zinazofuatilia. Inabatilisha maagano na maneno na dua na kila walichokifanya mababu zetu kwenye madhabahu za kishetani. Ile sadaka unapoichukua unaenda nayo madhabahuni, unakabidhi mchungaji. Usimpe muumini, mpe mchungaji hiyo sadaka, kwa kuwa ina agano la kiganga lilisimamiwa na waganga, lakini agano la kimungu linasimamiwa na mchungaji. Mchungaji atatamka tamko la kiroho juu yako kwa habari ya vita yako, kwamba kwa sadaka hii ninatangaza rasmi mtu huyu hatamilikiwa tena na miungu ile, lakini damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikaambatanishwe na sadaka hii na kutangaza hatima ya ushindi kwa maisha yake. Sasa hapa napenda nikwambie, haina namna kwamba sadaka hii lazima kiwe kiasi gani au kiwe kitu gani. Kile Mungu atakachokubariki na ukawa na moyo wa kupenda wenye amani ya ndani, hebu fanya kwa Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Mungu wako. Kuna mtu mmoja wakati tunaomba, yule baba alikuwa ni maskini sana. Tulipovunja ile roho, yeye vilikuwa vimemsakama sana, akawa amechukua kilo 2 za mchele akaja nazo kwangu. Mchungaji, sina kitu mimi, Mungu atapokea hii. Nikasema hii ndiyo amani ya moyo wako, na ndivyo Mungu alivyokubariki. Leta. Nikaitamkia tamko la kiroho, nikaruhusu damu ya Yesu iambatane na sadaka yake. Tayari yule bwana akafunguliwa. Mpaka leo Mungu ameshamfungua vifungo vyote na ana amani. Nikwambie ni hivi, sadaka sio tu vile vitu vinavyoonekana, ni ile nia yako kufanya kwa nani? Kwa Mungu. Asikupunguzie mwendo mtu yeyote, ila kama una uwezo na unabarikiwa kutoa milioni, usiizuilie kwa Mungu. Kama nafsi yako imekushuhudia kwamba nipeleke hii mbuzi, usipeleke kama ichinjwe damu yake ikukomboe, ipeleke kama sadaka, kwa kuwa damu inayotunenea mema ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tuna maandiko mawili. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, hebu tuione hapa. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, na wewe wende huko.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa, dhahabu zenu, dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono na nadhiri, sadaka zenu za hiari, wazaliwa wa kwanza, makundi ya ng'ombe na kondoo. Hii ni aina mbalimbali za sadaka ikiwemo na ukombozi. Sasa hii sadaka unapoipeleka pale ambapo Bwana Mungu wako atakuelekeza uende, nenda, ila iwe ni mahali alipopachagua nani? Bwana. Ndio maana nimesema ni vizuri umpelekee mchungaji, yeye ndiye kuhani anayewakilisha sauti ya Mungu kwenye madhabahu. Sasa baada ya hatua ya tano unaingia hatua ya sita. Hatua ya sita ni maombi ya kummilikisha Mungu maisha yenu na kila kitu chenu, ili yeye ndiye awe mtawala wenu. Kitabu kile cha Zaburi 118 mstari wa 8 kina neno hili linasema, Zaburi 118 aya ya 8 inasema hivi, hebu tuione hapo. Zaburi 118 mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Maneno haya yanamaanisha unapomkimbilia Bwana na kummilikisha maisha yako, ndoa yako, watoto wako, kazi yako, kila kitu chako, awe yeye mtawala. Mstari ule wa 10 na unasema hivi, mataifa yote walinizunguka, lakini kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Watashindana na wewe adui zako, lakini hawatakushinda. Zaburi hii sura ya 91, huu mstari wa 10 mpaka wa 16, ngoja ni usome nao. Unasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumuweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Unapommilikisha Mungu maisha yako, hawezi kuruhusu aibu. Hawezi. Kabla hujawa mmiliki wa hiyo gari, hebu mmilikishe Mungu hiyo gari. Kabla hujawa mmiliki halali wa hiyo kampuni, mmilikishe Mungu hiyo kampuni. Kabla ya kuwa mmiliki halali wa hiyo familia, hebu mwambie Yesu akumilikie hiyo familia. Hata ruhusu mabaya ya kupate. Atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, na atakushauri jicho lake likikutazama. Baada ya hatua hiyo ya sita, hatua ya saba na ya mwisho, hebu tabiri baraka na amani kwenye madhabahu ya Mungu wako juu ya maisha yako. Kama vile Bwana alivyosema, itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza na kuyafanya maagizo yake yote ninayokuagiza hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mle mstari unao mwingine huko mbele inasema, na Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hauwi chini. Kwa hilo neno sasa, Jitabirie, mimi si mkia, mimi ni kichwa. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Unaona, kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 5 inasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Hizo hatua 7. Jitabirie, tabiri ushindi, tabiri amani, tabiri baraka, na Bwana ataonekana kwako. Kwa hatua hizi 7, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Waombee watu hao.
Nataka nikuombee kwa Bwana Yesu juu ya hatua hizi, na Mungu aanze na wewe, aende na wewe, akakutetee, akawe majibu yako. Funika macho yako na weka mkono wako kifuani kama mimi namna hii. Nataka nimwite Yesu sasa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa sababu ya neno hili ulilolifunua kwa ajili yetu. Asante kwa ushahidi wa ushuhuda ulioufunua kwa kututoa kwenye kazi za shetani na kutuleta kwako kwa lengo la kusaidia wengine. Asante kwa neno lako ulilolithibitisha kwa ujumbe huu. Ni kweli baba zetu walitenda dhambi na hata sasa hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini Bwana, wakati wanatenda dhambi sisi hatukuwepo. Mama huyo hakuwepo, baba huyo hakuwepo, kijana huyo hakuwepo, binti huyo hakuwepo. Angalia tunavyosota, angalia vile anavyosota mtu huyu, angalia huduma ilivyokuwa ngumu. E Yesu, katika usiku wa leo ninalituma jina lako likamtenge mbali na hizo kamba za mauti, hizo kamba za uovu, hizo kazi za shetani. Kwa jina la Yesu Mwokozi, ninatamka kumfarakanisha na kila madhabahu zinazomiliki haki yake kwenye ulimwengu wa roho. Ninazipinga shauri zote za shetani. Ninaufungua ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hata hatua hizi za ushindi, Bwana ukawe pamoja na mtumishi wako, usimpungukie, mpe mpenyo wa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana akubariki sana. Napenda tena nizungumze tena kwamba kuna wale unaweza ukahitaji ufafanuzi zaidi. Ninapatikana kwa mawasiliano yale yale, ingawa kidogo nilikuwa na changamoto ya kuto kupokea simu za watu wengi. Ni kutokana na changamoto ya huduma na matatizo niliyokutana nayo ya kihuduma na vita za kiroho. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuwezesha bila kukata tamaa, tunasonga mbele. Ukihitaji kuwasiliana na mimi utanipata kwa mawasiliano haya. Namba ya simu 0756275511. Aidha nirudie, alama ya kujumlisha 255 756 275 511. Hiyo ni Vodacom, lakini Airtel ni 0693 53 86 84, alama ya kujumlisha 255 693 53 86 84. Na kuna wale wanaoguswa kubariki na kusapoti huduma yetu ya Injili, unaweza ukatuma pesa yako, sadaka yako kwenye namba hizi hizi 0756 275511. Majina ya usajili ni Ana Justus Nditie, ni mke wangu. Ukiliona jina hilo usishangae. Lakini pia kwa wale walio nchi za mbali, unaweza kutumia Western Union au MoneyGram au Ria na mambo na benki mbalimbali. Unatumia vitambulisho kwa jina la Amieli Y Katekella. Mungu awabariki sana. Ukimtafuta mchungaji Eric Audax wakati wowote ukamwambia nina shida na mchungaji Katekella, lazima utanipata, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini ukiwa na shida na Katekella, mtafute daktari wa roho Jacktan Msafiri. Nafikiri namba zao utawapata, utaziona hapo kwenye channel zetu zikipita. Ukiwapata hao Katekella umenipata, kwa sababu hawa wamekuwa sio tu watumishi wenzangu, ni marafiki sasa na ni ndugu, tunafanya kazi kama timu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante Promover.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, asante kwa ajili ya muda wako. Mawasiliano ya Promover TV, ukimhitaji Pastor Katekella ama kwa namna yoyote, kwa ushauri, maoni, sadaka yako kwa ajili ya kuisupport Promover TV na ushauri wako pia kwa ajili ya huduma hii ya Promover TV inapita hapo, na pia inapatikana mwanzo wa video inapoanza na mwisho wa video inapofunga. Kwa hiyo unaweza kutupata hapo, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera Joshua Richard. Uwe na wakati mwema. Endelea kubaki na Promover TV, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kutazama hiki ambacho tutakuwa nacho wakati mwingine. Umebarikiwa. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.